Samia Suluhu oye! David Silinde oye! Mimi mwenyewe oye! Maendeleo Mpande oye! Mheshimiwa mgombea wa ubunge na naibu waziri wa kilimo David Ernest Silinde, kwanza kabisa niwashukuru sana wananchi wa kata ya Mpande kwa kujitokeza katika mkutano wetu. Nimeamini na ninaamini kabisa mnapenda maendeleo. Sasa niwapongeze kwa kuja kusikiliza sera za Chama cha Mapinduzi, sera ambazo hazichagui chama, dini wala kabila. Ndugu zangu, nirudie kuwashukuru sana. Nakumbuka miaka 5 iliyopita tulikuja kuzindulia kampeni zetu za kata katika eneo hili hili la Mji Mwema, na wakati ule tuliomba kula na mkaweza kutupa kula na tumeweza kuongoza kwa miaka 5. Niwashukuru sana kwa sababu tumeshiriki wote katika kuyatafuta maendeleo, tumeshauriana na tumeweza kuleta maendeleo yale ambayo kwa sasa hivi tuko kuyatumia. Wakati ule tulikuwa na upungufu wa madarasa, lakini na madarasa bora hatukuwa nayo. Tumeweza kupambana kwenye miaka 5 katika shule za msingi, tumeweza kuleta maendeleo kwa kujenga madarasa mazuri na madarasa ambayo watoto wetu wanasoma na kwa kweli wanapata elimu iliyotulia kwa sababu wako katika madarasa mazuri. Lakini hiyo ni katika shule za msingi zote. Lakini tulikuwa hatuna shule ya sekondari. Kwa kushirikiana na mbunge wangu kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, tuliweza kujenga shule ya sekondari nzuri na safi kabisa, na mwaka huu tunatoa watoto wetu wa kidato cha 4. Tujipigie makofi CCM oye! Watoto walikuwa wanatoka kwenda kusoma kata zingine, lakini sasa hivi tuna shule nzuri, shule iliyotulia, shule safi kabisa, watoto wetu wanasoma, shule ambayo ina madirisha ya aluminium, ina elimu bora, ina walimu safi wa kutosha, lakini pia ina mazingira mazuri. Kwa hiyo ndugu zangu, niwapongeze kwa ushirikiano huo na sisi viongozi na kuweza kufanya maendeleo hayo. Lakini kwenye afya tuliweza kujenga kituo cha afya. Mimi pamoja na kushirikiana na mheshimiwa mbunge tuliweza kupeleka taarifa kwa mheshimiwa rais. Mheshimiwa Rais akatushushia fedha na kuweza kujenga kituo cha afya, kituo ambacho kiko mtaa wa Mpande. Kwa kweli hayo yote ni maendeleo yanayoletwa na CCM, lakini kwenye matumizi yake hayachagui CCM wala chama kingine. Pale tunakwenda kutibiwa wote bila kujali chama, kabila wala udini. Hiyo ndio raha ya CCM. CCM oye! Ndugu zangu, kwenye mpango wa maji, maji tunajua kweli ni changamoto, lakini kwa kushirikiana na mbunge wangu kwenye kutekeleza ilani tumeweza kujenga tenki la maji katika mtaa huu wa Mji Mwema lililokosti shilingi milioni 785, na kwa kweli maji tunapata, japo kumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa maji, tunapatwa kwa wiki mbili mara moja au kwa wiki mara moja. Suluhisho la maji ni ule mradi mkubwa ambao mheshimiwa mbunge alimleta waziri wa maji na waziri wa fedha, tukausaini pale uwanjani, na sasa tukapewa miezi 18. Tunausubiri utimie ukamilike, kwa sababu miundombinu ya matenki tunayo, basi tutapata maji na tutaweza kuondoa kero ya maji kwa 100%. Lakini kwenye miundombinu ya barabara katika miaka 5 tumeweza kujenga barabara nyingi, zaidi ya bilioni 1 na milioni 300 zimeweza kushuka katika kata ya Mpande kwa kushirikiana na mbunge wangu.
nilikuwa napeleka changamoto kwake na yeye anaweza kuzitatua. Tumeweza kujenga barabara ambazo kuanzia sasa ukiangalia kutoka Mpande kwenda Mpemba sasa hivi unapita upande ule ule. Lakini tulikuwa hatuna barabara kutoka Mpande kwenda mtaa wa Machinjioni, mtaa ule kule wa Makogoro. Sasa hivi tuna barabara nzuri na ya kisasa kabisa ambayo imejengwa madaraja mawili na mabox culvert 6. Hiyo yote ni kazi ya CCM ikiongozwa na wale ambao mliwapa ridhaa katika miaka 5, ambaye ni Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mbunge David Ernest Silinde na mimi hapa kijana wenu wa kata ya Mpande. Salumu oye! Ndugu zangu, tumejenga barabara zingine zilikuwa hazipitiki, na nyinyi wenyewe muda mwingine ni mashahidi. Kipande hiki cha barabara shuleni hapa ilikuwa mvua zikinyesha kinajifunga. Tukaweza kuleta fedha hapa milioni 17,200,000, tukaweza kurekebisha barabara toka pale inapoishia lami mpaka maeneo haya ya Mji Mwema Transformer. Sasa hivi inapitika vizuri kabisa. Lakini tulipata barabara kwa kushirikiana na watu wa Kaloleni. Tumepata barabara ya lami kutoka Kilimanjaro mpaka kanisa la Roma. Na katika miaka 5 ijayo tunaamini barabara ile itafika mpaka maeneo ya Custom. Ndugu zangu, katika miundombinu ya umeme, kata yetu ina mitaa 5, lakini kuna baadhi ya mitaa ilikuwa haina umeme kabisa kabisa toka dunia imeumbwa. Kwa mfano mtaa wa Mpande Kati, mtaa wa Machinjioni na baadhi ya maeneo mengine ya maeneo ya mtaa wa Ipito. Hivi tunavyoongea umeme ulishafika na kila mwananchi katika kata, kila mitaa imekuwa na umeme. Kilichobaki ni kuendelea kuongeza miundombinu ya umeme na kila mmoja umeme uweze kumfikia nyumbani kwake. Lakini umeme katika mitaa yote 5 umeshafika. Ndugu zangu, kata yetu tunajua ni kata ambayo inajishughulisha na swala la kilimo. Katika kipindi cha miaka 5 tukiwakilishwa na mbunge wetu, wameendelea kusemea wakulima na hususa wa kata yetu ya Mpande na kuweza kupata mbolea za ruzuku, na sisi kama wakulima tumeendelea kuona jitihada za serikali na manufaa ambayo tunayapata kupitia serikali yetu hususa kwenye kilimo. Lakini katika miaka 5 tumenufaika na swala la mikopo ya 10%. Nyinyi mmekuwa mashahidi kupitia mbunge wetu David Ernest Silinde amekuwa akitoa mikopo ya 10% kwa ajili ya watu wenye ulemavu, kina mama pamoja na vijana. Hiyo yote ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na sisi watu wa Mpande tumeendelea kunufaika. Ndugu zangu, naomba sasa niende kusema mambo ambayo tunafikiria kwenda kuyafanya katika miaka 5. Hiyo tulikuwa tunazungumzia vile ambavyo tumevifanya katika wakati uliopita. Kwenye ilani ya kata yetu tunakwenda kuendelea kuboresha madarasa ili watoto wetu waendelee kupata elimu nzuri na bora kabisa. Tunataka kwenda kuendelea kuyaweka madarasa katika kiwango cha kisasa, kiwango ambacho kinaendana na dunia ya sasa na wananchi wa sasa, hususa wananchi wa kata ya Mpande. Tumekuwa na maboma ambayo bado hayajamaliziwa upande wa madirisha, kuchapia na kupiga marumaru. Katika miaka 5 tutakwenda kufanya vitu hivyo kwa kiwango ambacho kinafaa. Ndugu zangu, alisimama hapa mwenyekiti wa mtaa wa Mji Mwema akasema katika mitaa 5 ni mtaa pekee wa Mji Mwema ndio ambao hauna shule ya msingi. Bahati nzuri tuko hapa na mbunge wetu. Mimi niseme tu tuweze kujikomiti kwenu ya kwamba katika miaka 5, tena si 5, katika miaka 2 ya kwanza, na mheshimiwa mbunge anasikia, na hili ni letu wote, ili mheshimiwa mbunge naliahidi Lakini na wewe pia litakuhusu. Tunapaswa mtaa wetu wa Mji Mwema tuweze kuwaletea shule ya msingi ambayo watoto wetu wataweza kusoma katika shule ambayo iko katika mtaa wao. Lakini tutakuwa tumepunguza kero sana na mrundikano wa wanafunzi katika shule ya msingi wa Tazara. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawaombeni sana muendelee kuiamini CCM, muendelee kuiamini serikali iliyopo madarakani na viongozi wake. Tunakuja kujenga shule ya msingi mtaa wa Mji Mwema. Mwenyekiti wa Mji Mwema alisema eneo wanalo ni dogo na wao wanatamani wapate gorofa. Hilo tutaenda kukaa, tutaenda kulijadili pamoja na mbunge wetu na tutaona kama inawezekana kujenga gorofa, basi itafanyika hivyo. Lakini tunachowathibitishia, tutajenga shule ya msingi katika mtaa wa Mji Mwema. Lakini ndugu zangu, katika elimu hapo hapo sekondari tunajenga pale mabweni, lakini katika miaka 5 tunapaswa kuongeza mabweni mengine ili watoto wetu waweze kuishi pale shuleni pasipokuwa na mlundikano. Watoto wawe na vitanda vya kutosha, lakini wawe na mabweni ya kutosha iweze kuwapa utulivu wa kuweza kusoma vyema na salama. Lakini niwaahidi, mimi nitakwenda kupambana na kumshirikisha mbunge shule yetu ya sekondari iweze kuwa na kidato cha 5 na cha 6. Mtoto akimaliza kidato cha 4 basi iwe lazima kusoma kidato cha 5 na cha 6. Ikiwezekana chuo ndo aweze kwenda katika maeneo mengine. Kwa hiyo hilo tunawaahidi kwenda kulifanya. Ndugu zangu, tuna kituo cha afya kwenye swala la afya. Katika miaka 5 tutaendelea kupambania kwa kumshirikisha mbunge kituo chetu cha afya, kwa maana ya kuwa na vifaa tiba vya kutosha, kuwa na wataalamu wa kutosha, lakini na majengo ya kutosha ili kero zote za afya ziwe zinaisha katika kituo chetu cha afya. Ndugu zangu, tumekuwa na changamoto pia kwenye miundombinu ya barabara. Ni kweli tumepasua barabara za kuunganisha mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine na kupunguza kero ya kutembea umbali mrefu na kuongeza gharama za maisha kwa wananchi kwa kupasua barabara za shortcut. Kwa hiyo niwaahidi, katika miaka 5 tuna changamoto ya barabara kutoka mtaa wetu huu uliopo hapa kwenda maeneo ya Ipito, kwenda kwa ajili ya maziko na watoto wetu kwenda shuleni. Mimi niwaahidi tutakwenda kupambana, nitamshirikisha mbunge wetu tuweze kupasua barabara ambayo wataalamu walishakuja kuiangalia ili tuwe na shortcut ya kutoka hapa kutokea Ipito na kuelekea Mpande na kupunguza gharama ya maisha. Ukitaka kwenda Mpande lazima upite Kaloleni, upite Sogea ndio uende Mpande. Kwa hiyo tunaombeni kura zenu tarehe 29 ili twende tukafanye kazi hizo. Lakini tumekuwa na changamoto baadhi ya maeneo kwenye barabara zetu hizi za ndani katika mitaa yote mitano. Niwaahidi tutakwenda kupambana tuweze kupata makaravati na baadhi ya maeneo kujenga mifereji na kuweka kifusi kizuri cha changarawe, na ikiwezekana baadhi ya maeneo kuongeza mtandao wa barabara ya lami. Tutakwenda kupambana angalau barabara za lami ziongezeke katika kata yetu. Lakini tumekuwa na changamoto ya daraja lililopo katika mtaa wa Ipito pale maeneo ya Machinjioni. Ndugu zangu, kwa kushirikiana na mbunge tunakwenda kupambana kujenga daraja la Machinjioni pale, daraja la kisasa ambalo litainuliwa pale na magari yatakuwa yanapishana pale juu. Kwa hiyo niwaaminie, niwaambie ya kwamba tuaminini Chama cha Mapinduzi, viongozi wenu wa kata ya Mpande pamoja na jimbo la Tunduma. Lengo ni kwenda kutekeleza zile kero ambazo mnazo wananchi wetu na kuzitatua kwa 100%. Ndugu zangu, upande wa vikundi vya ujasiriamali Kama inavyosema sera ya Chama cha Mapinduzi, na Mheshimiwa Rais alisema katika siku zake 100 atatoa bilioni 200 ili ziweze kushuka huku chini. Na mimi niwaambie, nitaendelea kumkumbusha mbunge wetu ili wananchi wa kata ya Mpande tuendelee kunufaika na mikopo isiyo na riba ambayo itakuja kuinua uchumi wa wananchi wa kata ya Mpande. Ndugu zangu, niwaombe sana, tarehe 29 mwezi wa 10, sisi wote ambao tuko hapa twendeni tukakichague Chama cha Mapinduzi, na sisi wote ambao tuko hapa twendeni tukawe mashahidi na mabalozi wa kwenda kuwaambia watu ambao wako vyama vingine waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, wajitokeze siku ya tarehe 29 kukichagua Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndiyo chama pekee kinachoweza kuleta maendeleo na kikiahidi jambo, jambo linatekelezwa. Ndugu zangu Wanampande, niwashukuru sana kwa kujitokeza. Niwaombeni sana kumchagua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan siku ya tarehe 29. Lakini niwaombeni sana kumchagua David Ernest Silinde siku ya tarehe 29 aendelee kuwa mbunge wetu wa jimbo la Tunduma. Tuendelee kupata mambo mazuri, tuendelee kupata neema katika mji wetu wa Tunduma. Lakini pia niwaombeni, pamoja na kwamba Salumu hana mpinzani, lakini alisema hapa mjumbe wa kamati ya siasa wilaya kwamba kuna kura za ndio na hapana. Twendeni tukamchague Salum Juma Kiyambi kupata kura nyingi za ndio, na tuendelee kushirikiana katika kata ya Mpande kuleta maendeleo. Wangapi wanasema watakichagua Chama cha Mapinduzi? Tunyoshe mikono. Wangapi wanasema watamchagua Mama Samia Suluhu tarehe 29? Tunyoshe mikono. Wangapi watamchagua David Ernest? Tunyoshe mikono. Ndugu zangu, nawashukuru sana. Niwaahidi jambo moja, mimi kazi yangu ni kuwatumikia. Naombeni mniamini, nitakwenda kuwatumikia kwa 100% kwa moyo wa upendo, pasipo kuchagua mtu, kabila, rangi wala chama chake. Tutashirikiana kwa pamoja kuleta maendeleo ya kata yetu. Na niwaambie, mimi ni mpenda maendeleo na ni mpenda vitu vizuri. Kwa hiyo tutafanya vitu vizuri. Na niwaambie, miaka 5 ya nyuma nilikuwa kama shuleni. Sasa hivi naingia mimi ni mwalimu. Tutafanya vizuri kuliko tulivyofanya wakati uliopita. Kwa hiyo niwashukuru sana na niombe baraka zenu, niombe mapenzi yenu. Tarehe 29 muweze kujitokeza, tuchague mafiga matatu ili tuweze kuleta maendeleo katika kata yetu na jimbo letu la Tunduma na Tanzania yetu yenye amani. Asanteni sana. Nawashukuru sana.